Kubwa ambayo umekuwa ukifanya. Tunasema asante Mheshimiwa Rais kwa kujenga maflyovers yale yaliyoko pale Dar es Salaam. Leo jiji la Dar es Salaam, jiji la Mheshimiwa Makonda linanoga kweli kweli, na nyinyi wote ni mashahidi. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeifanya Tanzania kuheshimika, kututoa katika uchumi wa nchi masikini, kutuleta katika uchumi wa nchi ya kati ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Hakika hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu wewe na timu yako, lakini vile vile wajumbe wa mkutano huu ninaamini kwa mikono miwili watatoa kura kwa 100% kwa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, labda tumsikie kidogo ndugu Mashinji aliyekuwa naye aliamua kuliacha treni alilokuwa nalo akaenda kwenye SGR. Dakika moja.
Peperusha bendera ya Chama Mapinduzi, tembea kwa maringo na huku ukiringa. Peperusha bendera ya Chama Mapinduzi, tembea kwa maringo.
Ndugu Mashinji alikuwa katibu mkuu wa Chadema.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, waheshimiwa wenye viti wastaafu na meza kuu, kulingana na mahitaji ya muda naomba niwe mfupi. CCM oye!
Oe.
CCM safi!
Safi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimehemewa kuwa hapa mbele na ni heshima kubwa sana kuzungumza katika mkutano wenye maamuzi makubwa na ya mwisho kulingana na sheria za nchi yetu. Huu mkutano ni mkubwa kwa mahitaji ya sasa hivi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi ya mkutano huu ni maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo hakuna mkutano mwingine katika jamhuri yetu mkubwa kama huu. Kwa hiyo nasikia faraja sana kuwa hapa. CCM oye! Wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Naomba nipeleke shukurani hizi kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati anaondoka kutuchagulia jembe, mtaani tunaita chuma, Rais Magufuli. Na Mheshimiwa Kikwete asingeweza kufanya haya kama Mzee Mkapa asingelikuwa amekaa sawa sawa kwenye kiti. Kwa naomba nikushukuru sana baba yangu Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi na baba yetu wa taifa, mmetengeneza misingi imara katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati namalizia haya kusema, niseme kitu kimoja ambacho hakijasemwa sana, ambacho ni msingi wa uwepo wetu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mwingine katika taifa hili anaweza akasimamia nidhamu kama ulivyoisimamia. Naomba nishukuru sana. Najua nilikuwa na nafasi kubwa sana ya kusikiliza hotuba zako na kuzichambua na kutafuta engo ambayo nitakudhoofisha, lakini kwa miaka 3 ya ukatibu mkuu nilishindwa kupata hiyo engo. Kuna baadhi walianza kulalamika, wanasema labda kwa sababu ni ndugu wanatoka sehemu moja, lakini nawaomba katika miaka 5, hebu fungueni mzisome, alafu mniambie ni wapi mnataka kurekebisha. Mimi sikuweza kuona. Naomba nikupongeze, hakuna jeshi linaloweza kushinda lisilo na nidhamu. Sasa hivi Tanzania tuna nidhamu. Kuna sheria ambazo zinatolewa na wenzetu nje, wanasema kwamba zinatunyima uhuru, lakini niseme wazi kwamba kama tungeliachwa kama tunavyotaka kuwa, hakika vizazi vyetu visingelikuwa sawa. Watu wanaingia kwenye mitandao wanatoa matusi, wanatoa habari za uongo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti umesimama imara na taifa lina nidhamu. Na wale wenzetu ambao ni matajiri sana duniani na mataifa yao yana nguvu kubwa za kijeshi, tuwaombe pia na wao washiriki waje wajifunze kwetu kwamba kunapokuwa na vita ya magonjwa hasa ambayo hatujui yanatibikaje, waje waulize madaktari wa Tanzania. Huwezi ukawa jemedari ukakimbia vita halafu ukategemea kuishinda. Mwaka 78 baba wa taifa alipotupeleka Uganda, alijua kabisa tulienda kushinda, lakini kuna majemedari baadhi watabaki kule.
Kwa hiyo hata korona, Amiri Jeshi Mkuu alivyotuambia tutoke tuchape kazi, tumetoka tumechapa kazi. Najua kuna baadhi watakuwa wamepumzika, lakini wametuwakilisha sisi kusimama kuwa washindi. Nikushukuru sana mwenyekiti, niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu. Sioni sababu, ingeliwezekana tungeliweza kupiga kura tu ya sauti moja kwamba mgombea wetu aendelee kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mahitaji ya kikatiba itabidi tutumie karatasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, nimeemewa na washukuru sana. CCM oye!
Haya.
CCM safi!
Sawa.
Tanzania itaendelea kuwa kiongozi katika ukanda huu wa Afrika. Na nimalizie kwa kusema tu kwamba kwa unyenyekevu kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyeona anaijua kweli. Asanteni sana.
Haya, asante sana ndugu Mashinji. Nimkaribishe Mama Mongella.